Machi 19 mwaka 2021, Tanzania itaikumbuka kama siku iliyompata rais wake mpya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kuapishwa kwake kuna tofauti kubwa na kuapishwa kwingine kote kulikowahi kutokea hapa nchini. Ni jambo ambalo hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu amelisema kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa.
Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni.
Rais Samia Suluhu Hassan ameapishwa wakati ambapo taifa zima lipo kwenye huzuni kubwa kutokana na kuondokewa na rais wake mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu amekiri kuwa hayati Dr. Magufuli alimwandaa vilivyo na amemfundisha mengi, kwa hiyo ni dhahiri amepikwa na kuiva vyema kushikilia wadhifa huo namba moja ya kitaifa.
Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha.
Mama Samia Suluhu amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya kwanza ya hayati Dr. John Pombe Magufuli na ya pili ambayo hayati Magufuli ameitumikia kwa miezi michache tu kabla ya umauti wake. Ni sura inayotambuliwa na Watanzania wengi. Akiwa makamu wa rais, Mama Samia alimwakilisha Rais Magufuli kwenye mikutano mingi ya kimataifa na hivyo hatakuwa mgeni katika uhusiano na mataifa mbalimbali duniani. Wakati ambapo Machi 19 akianza majukumu yake ya urais kwa mara ya kwanza kwa kuzungumza na baraza la mawaziri, ni vyema tukafahamu machache kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia alizaliwa visiwani Zanzibar tarehe 27 Januari mwaka 1960. Alipata elimu yake ya msingi katika shule zaidi ya moja, ikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyopo Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani ya Pemba kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1971 na kisha shule ya msingi Mahonda ya Unguja mwaka 1972. Mwaka 1973 hadi mwaka 1975 alijiunga na shule ya sekondari Ng'ambo ya Unguja na baadaye shule ya sekondari Lumumba mwaka 1976. Baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari mwaka 1977, Mama Samia Suluhu alijiunga na chuo cha uongozi wa fedha Zanzibar, ZIFA, ambako alisomea masomo ya takwimu. Baada ya kumaliza masomo aliajiriwa kama karani kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo na akapandishwa cheo hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Safari yake ya kujiendeleza zaidi kimasomo iliendelea mwaka 1986 alipojiunga na Taasisi ya Usimamizi wa Maendeleo ambayo kwa sasa ni Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro, ambako alitunukiwa stashahada ya juu katika uongozi na utawala wa umma. Baada ya hapo alijiunga na Chuo cha Taifa cha Uongozi wa Umma cha huko Lahore, Pakistan. Mwaka 1991 alijiunga na masomo ya uongozi katika chuo cha huko Hyderabad nchini India, ambako alitunukiwa cheti cha kozi ya uongozi. Baada ya masomo hayo, mwaka 1992 aliajiriwa katika mradi uliofadhiliwa na Mpango wa Chakula Duniani WFP, ambako akiwa kazini alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester cha nchini Uingereza kusomea stashahada ya uzamili katika uchumi.
Mwaka 2004 hadi 2005 aliendelea na shahada ya uzamili katika masuala ya maendeleo ya uchumi wa jamii kupitia mpango wa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Marekani. Safari yake katika siasa ilianza mwaka 2000 ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa mbunge wa viti maalumu wa CCM katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar na akateuliwa na Rais Amani Karume kuwa waziri wa utalii na biashara. Mheshimiwa Samia akawa waziri mwanamke pekee katika baraza hilo. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kwenye viti maalumu na akateuliwa kuwa waziri wa kazi, jinsia na watoto. Mwaka 2010 aligombea ubunge wa jimbo la Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja na kushinda kwa kishindo kwa asilimia 80. Mwaka 2014 Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete alimteua Mheshimiwa Suluhu kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia muungano. Mwaka huo huo Mheshimiwa Samia alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba lililokuwa na jukumu la kuandaa katiba maalum ya Tanzania. Julai mwaka 2015 hayati Dr. Magufuli alimteua Mheshimiwa Samia kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo na kisha kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania.
Nina Samia, Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, CCM oye!
Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio ukweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume, wanatushinda kwa mambo mengi.
Kuhusu maisha yake ya familia, Mama Suluhu alifunga ndoa mwaka 1978 na Bwana Hafidh Amir na pamoja wana watoto wanne.